Chama asusia Ngao ya Jamii. Clatous Chota Chama kugomea kushangilia ubingwa wa Ngao ya Jamii na wanayanga wenzake. Kwa mjibu wa Clatous Chota Chama, nyota wa klabu ya Yanga aliyeingia mwishoni mwa mchezo akimpokea Aziz Ki kwa dakika chache alizocheza alitoa usaidizi wa bao la nne ambalo lilifungwa na Yanga na kuibuka na ushindi wa goli 4 dhidi ya Azam FC. Cha kushangaza Chama kukataa kuvaa medali ya ubingwa wa kombe la Ngao ya Jamii. Chama pia hakutaka kuonesha kufurahishwa na sherehe za ubingwa huo ambapo alijiweka pembeni sana na wenzake wakifurahia ubingwa. Licha ya yote hayo Chama kuyafanya, haikujulikana ni nini shida, ila kumbukumbu katika mkataba wa Chama na Yanga ni Chama kuanzia katika kikosi cha kwanza, yani first 11 kwa kila mchezo ikiwa yuko fiti, kitu ambacho Yanga hadi muda huu imeshindwa kukitimiza. Siku chache meneja wa Chama alionyesha kutopenda kitendo hicho na wanachokifanya Yanga kumfanyia Chama kuanzia benchi. Hicho ndicho ambacho kimemfanya Clatous Chota Chama aweze kususia medali, lakini pia aweze kususia kushangilia ubingwa na kujiweka pembeni na wachezaji wengine wa klabu ya Yanga ambao walikuwa wanashangilia ushindi wa ubingwa wa Ngao ya Jamii. Lakini kitu ambacho kilimfanya Chama aweze kukaa pembeni ni pamoja na klabu ya Yanga kuweza kukiuka masharti yaliyopo kwenye mkataba wake, ambapo katika mkataba huo unasema kwamba Clatous Chota Chama kama atakuwa fiti muda wote basi ataanza first 11, yani kikosi cha kwanza kila mchezo. Lakini kitendo hicho toka alivyoingia kuna klabu ya Yanga, Chama hajawahi kuanzia kikosi cha kwanza, ila baada yake anaanza anakuja kuchukua akitokea benchi na kupokezana na kucheza kwa dakika chache zaidi, tofauti na makubaliano yaliyopo kwenye mkataba. Hata meneja wake aliweza kuwakumbusha viongozi wa Yanga kwamba wakumbuke masharti ya kwenye mkataba.